Bwana, asante sana kama upo Kimarasuka kuelekea Mbezi Juu na unafuatilia Hotmix ya EATV. Mimi ni Samson Charles. Karibu sana kwenye mjadala kila siku za Alhamis. Huwa tunakuwa na mijadala ya biashara ama uchumi, na kimsingi vile vile ndani ya Alhamis huwa tunapeana madili, kama kuna madili ya kutafutia nini pesa, si ndio bwana? Kwa sababu ili uishi lazima utafute pesa, tena kwa nguvu sana. Ukizungumzia hivyo, huu ni msimu wa sikukuu kubwa kabisa mbalimbali ambazo zinakuja za Christmas na mwaka mpya, lakini kabla hazijaja kunakuwa na msimu wake. Ndani ya huo msimu huo kuna fursa gani ambazo ni lazima uzitazame na kuzikodolea macho na mwisho wa siku kupiga hela. Wengine wanasherehekea, wewe unaingiza hela, si ndio? Maisha ndivyo ambavyo yanakuwa. Sasa utapata kufahamu ndani namna ambavyo unaweza ukamulika fursa hizo na kuzitolea macho na kuzipata, na ndio maana hapa niko na ndugu yangu Florianes Mukianuzi ambaye kimsingi mara ya mwisho uliwafundisha watu kuhusiana na mtaji ni mpaka shilingi 10,000 mpaka 20,000 ni mtaji, yaani ni kulingana na ambacho unacho.
Ndio. Ndio, ni mtaji, ndio. Ndio.
Sasa kutoka pale kwenye mtaji, hebu leo tuendelee hapa.
Ndio.
Ni kweli kwamba huu ni msimu wa kipekee ambao una fursa?
Ni kweli ni msimu wenye fursa. Kama kwanza unajua ukitaka kujua kwamba ni msimu wenye fursa ni kwamba matumizi yatakuwa ni makubwa. Kila mtu sasa hivi anatafuta fedha kwa ajili ya kufanya vitu fulani fulani. Kwa mfano ikifika siku yenyewe kuna watu watachukua kitoweo cha kutosha tofauti na mwanzo anavyokuwa ananunua. Watoto hata wale ambao walikuwa hawaendi kunyoa saluni wataenda kunyoa saluni. Kuseti nywele, kuna mtu anaseti kawaida za mwili sikukuu anaseti nywele vizuri, nguo wananunua, kuna safari za kwenda kutembelea wazee huko nyumbani kwetu.
Okay.
Kwa hiyo ni msimu ambao una mzunguko wa fedha.
Okay.
Sasa katika hii swala la kuonyesha fursa katika kipindi cha sikukuu, hatutaangalia fursa peke yake. Tutaangalia ni kwa jinsi gani unaweza hii fursa ukaifaidi, kwa sababu watu wanajua hizi ni fursa, wanazijua. Ila sasa umejiandaaje kwanza kuzifaidi? Pili, umejiandaaje kuzitumia baada ya msimu kuisha uzifaidi? Unatumiaje wakati huu kuja kufaidi baada ya huu wakati kuisha?
Okay.
Nitajadili swala hili kwa mifano. Chukulie watu wengi sasa hivi wananunua nguo. Sasa kipindi hiki ni cha msimu wa manunuzi ya nguo. Kwanza, unafaidikaje na hili wimbi la manunuzi makubwa? Unapandisha bei. Kuna wengine wanapandisha bei. Ni makosa. Kwa sababu unapandisha bei, kuna baadhi ya watu unawatoa kwenye kununua. Ukishawatoa watu kwenye kununua, unaharibu jina lako, brand. Unaona? Kwa hiyo kuna mtu ambaye angenunua leo, angekuja tena kipindi ambacho si cha sikukuu. Kwa hiyo akija kwako akakukwepa sikukuu, sikukuu ikiisha, akihitaji nguo ya mtoto hawezi tena kuja kwako. Lakini kwa hiyo basi ili kufaidi kipindi hiki kwanza, alafu na baada ya kipindi tunatengeneza special product ya sikukuu.
Sawa sawa.
Katika special product ya sikukuu unaweza kusema kwamba ukinunua nguo tano nakupa discount let's say ya 20%. Kwa hiyo ukajikuta ni kivutio. Au wakati wateja wako wananunua siku ambazo si za sikukuu, andaa kadi kwamba bwana, mtu ukiwa unanunua kwangu nakupa kadi ya discount. Ikifika sikukuu ndo naifaidi hii kadi ya discount.
Bwana we.
Kwa hiyo utajikuta mimi napenda kununua kwako kwa sababu ule msimu wa manunuzi ambao nataka kila mtoto lazima anunue, nikikimbilia kwako nina punguzo. Kwa hiyo nitajikuta kabla ya sikukuu nitakuja na sikukuu nitakuja. Kwa hiyo wewe kila msimu ni sikukuu kwa sababu ya jinsi ulivyotengeneza special product ya sikukuu imekaaje.
Bwana we.
Niongelee pia watu wenye butchery. Ni kipindi ambacho wengi tunanunua kitoweo kingi, lakini tuchukulie wewe una butchery ukatengeneza product.
Bucha, bachari unazungumzia bucha.
Bucha ni mtu
Kule tunaitaga bucha. Ah, bucha ni mtu.
na butchery ni sehemu ya okay, tuachie watu wale.
Okay, lakini sasa
Okay, hilo lakini ndo technical terms, unajua inabidi uwe deep kidogo.
sawa sawa.
Sasa inabidi uone kwamba okay, katika kipindi cha siku unaweza ukatoa offer. Hiki ni kipindi cha offer. Unaweza kwa mfano ukasema ukinunua kwangu nyama natoa offer. Unaweza ukaacha nyama yako ambayo nataka tuioke. Mimi na oven nzuri ya kuoka nyama. Siku ya sikukuu natoka kanisani, pitia Kwa hiyo ukajikuta mtu anahamasika kununua kwako kwa sababu kuna atakachokipata. Si kila mtu anaweza kuoka nyama nyumbani kwake.
Ndio.
Nitapitia, nitachukua nyama iliyookwa afu nitachukua na nyingine mbichi. Kwa hiyo kitanifanya sasa nikupende kwa sababu unanipa ofa katika kipindi hiki. Yaani kuna kitu kipya unanipa. Okay, wateja wangu wote nawapa punguzo fulani. Kila ukinunua kilo kadhaa na kupunguza kiasi fulani. Kwa hiyo unajikuta unatumia nafasi ya sikukuu kwanza kumfanya mteja ajithamini akiwa na wewe, ajisikie vizuri akiwa na wewe, ili hata msimu wa sikukuu ukiisha nijue bwana, ikiwa nanunua hapa, ikifika sikukuu kuna ofa zitajitokeza. Kwa hiyo na mimi nataka niwe kimbelembele kwako, niwe nakuja kwako. Kwa mfano una saluni, unasema okay, wanaokuja kuseti nywele, mtu akiwa anakuja kuseti nywele, ujipange mapema kwamba bwana, wewe unakuja kwangu, lakini ujue kitu kimoja, sikukuu ikifika mimi nitakupa punguzo. Hii nywele sasa hivi unaisuka kwa shilingi 20,000. Ukija sikukuu nitakusuka kwa shilingi 17,000.
Kwa hiyo yani kimsingi hapo najaribu kuona kitu kama technical term kwamba huu msimu kibiashara watu wako kwenye nafasi nzuri ya kujibrand, yani ndio maana unaona makampuni makubwa mbalimbali ya bidhaa na huduma yanajaribu kuleta promotion.
Ndio. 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 Ehe.
Okay.
Unaelewa? Na ushangae makampuni makubwa yanatumia hizi techniques zetu hizi wanazitumia. Wale wadogo wanaenda kinyume. ITV inapunguza kwenye matangazo, inatoa ofa. Mtu mdogo kule anaongeza bei ya nguo. Kwani usijifunze kwa wakubwa? Kwa sababu wewe hauishi kwenye ulimwengu wa biashara yako peke yako. Anapochezea huyu ndo unakochezea wewe.
Well, sasa kwa mfano Mkianuzi, watu ambao wamewekeza kwenye usafirishaji ambao kila siku ndo wewe unaopigia kelele, wanadai huu ndo msimu wa mavuno.
Ndio. Ndio.
Nenda pale Ubungo sasa hivi.
Ehe, wanapandisha.
Pale Ubungo wanapandisha watu
Huu ni muda wa kutengeneza brandi ya kampuni yako. Kwa mfano mimi na MK Trans kwa mfano, huu ni muda wa kutengeneza brandi wa kujali mteja. Nihakikishe kwanza unafika salama, unafuata siti nzuri, ninakupa mpaka biskuti ndani ya gari, nasema mimi bei sipandishi. Kwa hiyo ninajitengenezea jina ambalo wewe litakukaa kichwani. Msimu wa sikukuu ukiisha, una mtoto anataka kwenda kusoma, sisi tunasomesha watoto Bukoba kule, lakini unaishi huku. Unasema mimi nitampandisha basi fulani. Kwa nini? Walikujali kipindi na wewe una mahitaji makubwa. Unajua sasa hivi I am greatly in need. Wanasema a friend in need is a friend indeed. Kwa hiyo uwe friend sasa hivi, kwa sababu mimi nahitaji sana huduma yako. Tumia nafasi hiyo, si kunibana, kunilizisha, ili baadaye nije niwe mtu wako wa kudumu. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kujibrand, kutengeneza biashara ya kesho na ya milele.
Yeah. Kila biashara inaweza ikajibrandi msimu huu. Kila biashara.
Biashara zilizo nyingi zinaweza, si kila biashara. Shule utajibrandi vipi hapa huu msimu? Ila wewe utajibrandi kwa wakati wako.
Bwana.
Kwa hiyo walio wengi hii misimu ambapo unajua kipindi kile ambapo mtu yuko tayari kutumia sana, ndo kipindi ambacho uko tayari kujipendekeza kwake ili awe loyal, tunasema awe loyal customer ambaye atakufa na wewe hata kipindi huduma zako zimekuwa mbovu. Kuna mara ngapi tunakuwa na huduma mbovu, lakini unastahimili kwa sababu kuna kitu ulishawahi kupewa. Mimi napenda hata taasisi kubwa, kuna taasisi kubwa, kuna fursa nyingi zinatokeza. Kipindi hiki ambacho tunaenda kwenye January pata tight sana. Sasa hivi pia tuna mahitaji makubwa kwa sababu ya sikukuu, tutaingia kwenye mahitaji makubwa hapo baadaye. Sasa kila transaction tunayofanya, kwa mfano kwa kutoa hela benki au kwa kutumia hii mitandao ya simu, ingekuwa kila transaction mimi nakatwa 1000 natunziwa kwa lazima. Ikifika sikukuu nawekewa 1 year. Kwamba kwa mfano chukulia kwa mwezi nimefanya miamala 10. Kila muamala nakatwa buku natunziwa kwa lazima katika yale gharama za makato. Ina maana mimi kwa mwezi na shilingi 10,000, kwa mwaka mimi na 120,000. Haya, alternatively nimetumia mpaka benki nina 120,000. Nimeenda kufanya, nikishagundua kuna kitu nafanya, kila nikienda kununua natumia mifumo ya benki kwa sababu nikitransact na save. Inafika mwisho wa mwaka nashangaa mimi nimepigwa na butwa, Christmas imefika, wanaambia okay, kwenye makato yako tumekuingizia 580,000. Unafikiri nitajisikiaje?
Raha sana, raha sana, raha sana. Bwana, asante sana Kama upo Arusha maeneo ya Ngulelo, vile vile maeneo ya Kijenge Juu, Kijenge Road na Mlima Kijenge hapo nadhani mnafuatilia Hotmix ya EATV, maeneo ya Sanawari na Mianzini hata Banana. Mimi ni Samson Charles, muda mchache ujao kuna mengi hapa nitaendelea na mwalimu Florianus Mukianuzi, usitoke. Bwana, big up sana kama upo mkoani Kagera hapo Muleba katika vijiji vya Kamachumu. Nadhani mnafuatilia Hotmix ya EATV, vijiji vya Irogero, Kafunjo, vijiji vya kijiji cha Bulembo. Hiki ni kijiji unafuatilia Hotmix ya EATV muda bila kusahau kijiji cha Baganguzi hapo Muleba mkoani Kagera. Asante sana. Mimi Samson Charles nipo na ndugu yangu hapa Florianus Mukianuzi hapa tunaangalia fursa ambazo zinapatikana ndani ya msimu huu. Naomba upige simu kwa sababu muda unaruhusu sana. 0683074636. Unaweza kumuuliza swali, huu ni mtaalamu mkubwa sana wa masuala ya biashara. Ni wapi ambapo labda unakwama katika kumulika fursa na hususan katika msimu huu, na atakujibu popote pale ulipo Afrika Mashariki na Kati. Sasa vile vile
Yeah.
tukiendelea kuangazia hizi fursa na kuelekea mwisho wa mwaka, tutapata muda vile vile wa kujaribu kutathmini biashara zetu ndani ya mwaka kwa kufanya nini?
Ndio. Sasa hivi labda tunaweza kugusia tu kidogo. Kwanza niwaambie watu wa mikoani kwamba kuna fursa, kwa sababu wageni wanaenda kule, watu wengi wataacha magari yao kwa sababu mambo sio mazuri sana. Kwa hiyo ukifika kule unatamani wakute watu magari kule angalau kufanyia movement. Alafu wakimaliza movement warudi kwa staili zao, kwa sababu kuondoka na gari mpaka mkoa ni gharama kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo watu wa kule ambao wana magari wajipange, wanaweza kufanya biashara.
Na hususan mikoa fulani fulani ambayo kuna scramble and partition.
Mikoa fulani fulani unajua. Ile mikoa yetu ile ya Mbusi.
Lakini vile vile ukizungumza hivyo kuna watu ambao wakifika katika maeneo licha ya kwamba wameenda na magari yao, lakini ile population inakuwa kubwa, idadi ya watu inakuwa kubwa. Maana yake ni kwamba uhitaji unapia kuwa mkubwa, unakuwa mkubwa pia.
Ndio. Unakuwa pia mkubwa.
Maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikamulika.
Ndio. Vitahitajika.
Lakini hebu ngoja kwanza nimsikize ndugu yangu yetu anaitwa Victor Thomas, na kuona kwenye line ya simu. Victor Thomas.
Habari za hapo studio, habari za hapo mzuri za hapo za kwako.
Safi.
Hello?
Victor.
Nimewafuatilia vizuri sana hapo. Nimemsikiliza mheshimiwa maelezo yake. Na kweli kwa kipindi hiki vitu vinakuwa bei juu sana kwa mwezi wa sikukuu, lakini kusema kweli inakuwa vitu sahihi sana kutokana unapopandisha vitu kutokana na sikukuu unaharibu soko lako kwa kweli. Kama umefuatilia vizuri kwamba vitu vya vile hata kwa mfano kwa kweli kwa kupanda vyakula kuliko dukani. Utakuta kipindi hiki vyakula viko juu sana, hususan mchele, nyama zinakuwa juu, viungo. Kwa kweli unahudumia wateja. Kwa hiyo angalia bora uuze kwa wingi sana kuliko kupandisha vitu chini sana kuuza kwa bei ya chini. Na uza ukafika, hii inakuwa haileti maana. Uza bei yako ya kawaida basi upate kuuza vitu kwa wingi ili upate pesa nyingi. Kwa hiyo nimefuatilia vizuri na nimesikia sana maelezo yake mheshimiwa, nampongeza sana, asanteni sana.
Shukran, shukran sana Victor Thomas. Anasema anakuelewa sana.
Safi sana. Tumesema tuchambue kidogo tathmini kwa mtu labda kwa haraka haraka unapokuwa na tathmini biashara tunasema kuna demand, kuna pull and push issues. Kuna wakati biashara ilikulazimisha uikuze. Kwa mfano, tunapotaka kuangalia kujitathmini, tunaangalia je, mtaji umeongezeka? Wateja si wameongezeka, ila una uwezo wa kubakiza wateja, tunaita customer retention. Si issue wateja wanapita wananunua, lakini akishanunua harudi. Unaweza ukajikuta umeuza sana mwaka huu, lakini kila siku unauzia mteja mpya kwa sababu tu labda umepromote sana, na lakini wanaoondoka hawarudi.
Okay. Oh.
Sasa inabidi kipimo kizuri ni kubakiza wateja.
Unabakizaje?
Unawabakizaje na unawakuzaje waliobaki? Kwa hiyo kuna wakati pia inabidi uingie ndani ya mteja wako kujua kwa vipi ataendelea kuwa wako. Kwa hiyo unaweza kuangalia mtaji kama umekua, unaweza kuangalia kama umebakiza wateja na umeongeza wateja wapya, unaweza kuangalia kama umeongeza human resource, umeajiri watu wengi zaidi, lakini sio kuajiri tu, pia umewasajili kama walipa kodi. Huwa na challenge sana hata mambo ya viwanda au uchumi wa viwanda kwamba kipimo kikubwa kiwe mchango wa kiwanda kwenye kuchangia kodi.
Mchango wa kiwanda kwenye kununua mazao ya mkulima. Yaani tuwe na vipimo. Kwa hiyo katika mada yetu hapa vipimo vyetu vitakuwa ni mtaji. Sasa kwenye mtaji tuna demand, tuna pull and push. Kuna wakati mimi siriziki na mtaji wangu, ingawa wateja wangu nawahudumia vizuri, lakini nasema mwaka unaokuja nataka ni double capital niweze kufika hata ambapo sifiki. Mimi kwa mfano sina branch mkoa wowote. Hawajani, yani siumizwi sana na kutokuwepo na branch, lakini nataka ni push iliwepo. Sasa kuna wakati mwingine unakuwa hauna branch hapa ulipo, wateja wana scramble mpaka kwa kweli unajisikia pressure. Sasa pale unaona kuna pull factors ambazo yani kuna sababu za kukulazimisha ufanye hivyo. Kwa hiyo kuna wewe una push ku create, kuna ndani pana kusababisha ufanye vile. Hata vile vile kwenye kukuza soko na kuwabakiza, kuna wateja wana demand sana huduma yako, lakini hawaweki vizuri, wanalalamika, wanataka huduma yako, wanakulalamikia, jamani tuboreshe hivi, tukifanya hivi tufanyie hivi. Kwa hiyo unalazimika. Sasa kuna wakati hawakusumbui, ila wewe unaingia ndani unataka uwape cha ziada. Kwa hiyo kuna vitu unafanya wewe kama creator. Wajasiriamali ni watu wa kuumba, you create. Alafu kuna wakati mwingine unalazimishwa kufanya. Kwa hiyo katika yote haya utaangalia kama mtaji umekuwa, uface kwenye mtaji, uface kwenye kuretain mteja, uface kwenye human resource inavyoongezeka, uje sasa uangalie brand inavyokuwa. Yaani uangalie wewe ulitamani kampuni yako ionekaneje kwenye jamii, na je inaonekanaje? Kila siku unakaribia unavyotamani kampuni yako iwe, au uko mbali na unavyotamani kampuni yako iwe. Hizo ndio tathmini za msingi kwa haraka haraka ambazo lazima uzifanye kama unataka kubaki kwenye biashara. Yes.
Yeah. Na kimsingi kwa kifupi, vivyo umekuwa ukikutana na wafanyabiashara.
Ndio.
Malalamiko yameisha kidogo?
Malalamishi bado yapo.
Oh.
Unajua hapa tuseme tu kweli, bado yapo.
Yeah.
Sema wamejua namna ya kuyahendo. Na mimi huwa naendelea kumsia mtu kwamba kulalamika kwako si suluhu.
Okay.
Jipange, jibadilishe, kwa sababu watu hawajaacha kuvaa, watu hawajaacha kusafiri, watu hawajaacha kula, watu bado wanajiremba.
Okay.
Unaona? Ila sasa wanajirembaje? Unajua kinachotokeaga, ndio maana nasema kuna tofauti kati ya biashara na wazo la biashara. Sawa? Wewe unatengeneza saluni, watu sio kwamba hawajirembi, wanajiremba. Wanaowarembesha ni wale waliojua hali halisi ya mtu anayetaka kujiremba iko vipi. Kwa hiyo wanawaambia kwamba mstade mteja wako, jua mahitaji yake, jua uwezo wake wa kulipa, jua uko wapi, jua anaenda wapi, alafu wewe umhudumie.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Hivi Mkianuzi, nimeona kama una kitambi.
Naam. Hapana, nguo tu. Unajua wakati mwingine nguo ikikukaa vizuri, kuna mtu kanipendezesha na mimi. Unajua, ngoja kwambie kitu kingine. Mtu anapokuwa anauza nguo sio kwamba anauza kidude. Upendeze.
No, yani sijawahi kukuona una kitambi.
Unajua, lakini na biashara yangu inakuwa wakati mwingine.
Asante, asante, asante. Muda umeniishia. Bwana, mimi ni Samson Charles. Mungu atujalie tukutane tena Ijumaa ya kesho.